Hii ni sehemu ya tatu, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ambola. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya pili ni pale ambapo mtaalamu Matayo Mulumbe alikuwa ameshampigia simu Regina akimwambia kwamba kwa sasa tayari niko hapa Arusha. Sijui kama tunaweza kuonana jioni hapa mara moja nikakupa mzigo kwa sababu kesho asubuhi sitakuwa na nafasi, nitakuwa niko na ratiba nyingine. Akasema Matayo. Sawa kaka, nitakujulisha baada ya muda mfupi wapi tukutane. Alisema Regina akakata simu. Vipi kuhusu Gosugosu, mbona hatujapata mrejesho wote kutoka kwake hadi sasa hivi? Akauliza Matayo. Kuna kitu hapa ambacho nimekigundua. Hawa watu waliokuwa wamemleta huku lazima wamemfuatilia kwa muda mrefu, wanafahamu kuwa ana mahusiano na sisi, hivyo wako makini sana ili mipango yao isiharibike. Hawataki kabisa kumweleza mapema ni nani ambaye anatakiwa kuweza kuuawa, anaogopa kabisa kwamba mpango utavuja. Inawezekana ni mtu mkubwa na ndio maana wanafanya siri. Tuendelee kuvuta subira, tutajua tu kila kitu. Akasema Matayo na kunyamaza baada ya ujumbe mfupi kuingia katika simu yake. Akafungua, ulitoka kwa Regina. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, tuende pamoja kujua nini kiliendelea, ikiwa ni sehemu ya tatu msimu wa kwanza. Ambola, Simulizi Mix ndo andaji, Patrick Sike ndo mtunzi, director ndo naye kusimulia. Android application ni SMX app, YouTube channel ni Simulizi Mix, lakini WhatsApp ni 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya tatu simulizi Ambola. Saa 1:30 tukutane Duma Bar. Mambo yameiva, alisema Matayo. Nitaweka katika simu yako programu ambayo utakapokuwa karibu na Regina utaiwasha, ambayo itaiona simu ya Regina na kuniwezesha mimi kuweza kuunganisha na kompyuta yangu. Tutaweza kufuatia mazungumzo yake kuweza kujua anawasiliana na kina nani. Lazima ipo sababu kwa nini yule jamaa Anganile bandia alikuwa anamfuatilia huyo, alisema Ruby akiwa anachukua simu ya Matayo akaiweka ile programu aliyokuwa anaisema. Wakati akiwa anajiandaa kuondoka, simu Matayo ikaita, alikuwa ni Gosugosu. Gosugosu, tumekusubiri sana, kuna taarifa yote mpya? Akauliza Matayo. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote, wale jamaa hawajarejea tangu walipokuwa wameondoka asubuhi. Watakaporejea na kunijulisha kuhusiana na kazi tunayokwenda kuifanya leo, nitatafuta namna ya kuweza kuwajulisha, akasema Gosugosu. Kwa makini sana, sisi tunakwenda kuonana Regina jioni ya leo. Kupitia kwake naamini kabisa tunaweza kupata mambo muhimu sana kuhusiana na yule Anganile, alisema Matayo. Kila la heri Matayo, na mimi nikipata chochote kile basi nitawajulisha, alisema Gosugosu akaagana. Akina Matayo kama ameondoka kuelekea Duma Hotel, mahali alikokuwa ameelekeza Regina. Tayari giza lilikuwa limekwisha ingia pale Jomba na vijana wake waliporejea katika makazi yao tangu walipokuwa wameondoka asubuhi. Umeshindaje hapa? Jomba alimuuliza Gosugosu. Salama kabisa, alijibu Gosugosu. Jiandae basi tunakwenda kazini, alisema Jomba. Kazi imefikia wapi? Naweza kufahamu nani ambaye tunayekwenda kumuondoa ili nijiandae? Akauliza Gosugosu. Usiogope, jiweke tayari, muda mfupi ujao tunaondoka, alisema Jomba akawa ameufunga mlango wa chumba cha Gosugosu akaondoka kuelekea chumbani kwake. Kwa nini hawa jamaa wamekuwa ni wasiri sana kuhusu mtu ambaye natakiwa kwenda kumuoa usiku wa leo? Au kuna kitu ambacho amegundua kuhusu mimi? Alijiuliza Gosugosu. Jamaa walitumia dakika 20 kujiandaa, alafu Gosugosu akafuatwa. Muda wa kazi, alisema Jomba. Gosugosu hakuuliza kitu, aliongozana na Jomba akawa ameingia garini wakaondoka. Gosugosu alijifanya kama anatizama saa alafu akabonyeza kitufe alichokuwa ameelekezwa. Kazi imeanza, alisema Gosugosu akiwajulisha kina Matayo. Unasemaje? Akauliza Jomba. Nasema kwamba kazi imeanza, alisema Gosugosu. Kazi ya leo imebadilika kidogo. Inabidi kuwaondoa watu wawili na sio mmoja tena, alisema Jomba. Watu wawili? Akauliza Gosugosu. Ndio, idadi imeongezeka, alijibu Jomba. Safari ikaendelea kimya kimya bila Gosugosu kujua wanakoelekea. Gari la kina Matayo liliwasili Duma Bar taratibu, wakaelekea katika maegesho. Kabla ya kushuka, Matayo akawa amechukua simu akampigia Regina. Halo kaka, alisema Regina baada ya kupokea simu. Dada, tayari nimeshafika hapa katika hii bar uliokuwa umenielekeza, akasema Matayo. Asante kwa kujali muda. Njoo upande wa mashariki karibu na bwawa la kuogelea, utaniona nikiwa nimekaa katika meza ya peke yangu, alisema Regina. Asante, nakuja, alisema Matayo kama amekata simu. Alitembea taratibu na kwa tahadhari kubwa akijaribu kuweza kuangaza kama kuna hatari. Alifika katika bwawa la kuogelea kama amesimama, kama ametoa simu akapiga simu.
Upande wa kulia alimuona mwanamke mmoja akiwa anainua simu. Nadhani ni yule pale, aliwaza Matayo. Akawasha ile programu ambayo Ruby alikuwa ameiweka katika simu yake. Alitembea taratibu akimfuata yule mwanamke. Haswa ni yeye, aliwaza alipomkaribia. Habari yako dada, akasema Matayo. Karibu sana kaka. Asante, alijibu Matayo akaketi. Asante, umefika kwa wakati eh? Akasema Regina ambaye aliweka simu mbele mezani. Asante, alisema Matayo. Nilipewa maelekezo na dada mmoja anaitwa Cecilia nikuletee mzigo. Sikujua kama mzigo nakuletea wewe. Ninakufahamu wewe ni mtu maarufu huko katika chama cha siasa cha ukombozi wa Afrika. Tunakufahamu kwamba ni mwanadada mpambanaji sana, alisema Matayo. Regina akatabasamu. Asante, nashukuru, akasema Regina. Kampeni zinakaribia, mmejiandaje? Akauliza Matayo. Tumejiandaa vizuri, tunatarajia kuweza kuzindua kampeni zetu hapa Arusha. Ndio maana nimekuwa niko hapa Arusha kwa zaidi ya mwezi sasa kufanya maandalizi ya kampeni, alisema Regina. Oh, sikujua kama kampeni zenu mtazizindulia huko Arusha. Lakini nini matarajio yenu katika uchaguzi mkuu ujao? Akasema Matayo. Tumejiandaa vizuri kabisa kuingia katika ushindani, japokuwa kazi haitakuwa nyepesi. Pamoja na ushindani utakao kuwepo, tutajitahidi sana kuweza kunadi sera zetu kwa wananchi ili watuchague tuongoze nchi. Tuna hakika kwamba tumeweka wagombea wazuri katika nafasi zote za urais, ubunge na udiwani. Tunawategemea sana watu kama ninyi wafanyabiashara, mtupigie kura ili tuwaletee ukombozi wa kiuchumi katika jina la chama chetu, alisema Regina. Kuhusu hilo msiwe na hofu yoyote ile, wafanyabiashara wengi tuko nyuma yenu. Mmekuwa ni wasemaji wazuri sana wa wafanyabiashara, hivyo basi hatutawatupa. Lazima tuwapigie kura. Binafsi nitawahamasisha wenzangu wote ninaowafahamu ili tukichague chama chenu, alisema Matayo. Nashukuru sana kwa msaada huo. Katika uchaguzi huu hata kura moja ina nguvu sana ya kuweza kubadili matokeo, hivyo kila kura moja ina maana kubwa sana kwetu. By the way, ulisema unaitwa nani? Akauliza Regina. Naitwa Festus Mbwela, alijibu Matayo. Sura hii kama sio ngeni kwangu. Nafikiria nimewahi kuiona wapi, si kumbukumbu haiji. Ila na hakika kabisa kuna sehemu nimewahi kukuona, alisema Regina. Yawezekana kweli tumewahi kuonana katika harakati mbalimbali za kutafuta mkate wa kila siku. Kama hutajali naweza kununua kinywaji? Aliuliza Matayo. Regina alitabasamu na kusema hakuna tatizo, alisema Regina. Matayo kama amegeuka akanyosha mkono akamuita mhudumu, akamwagiza waletee vinywaji. Alifungua mkoba wake akatoa bahasha akampatia Regina. Hiyo ni bahasha ambayo nimepewa na Cecilia nikuletee, alisema Matayo. Ni mchango wa kampeni zetu. Nilikuwa nataka aupeleke katika ofisi zetu kuu, lakini alisema kwamba nataka mchango unifikie mimi mwenyewe. Nitampigia simu nimshukuru. Tunahitaji sana michango ya wadau mbalimbali, alisema Regina. Mimi pia nitajitahidi niwasilishe mchango wangu. Akanyamaza Matayo baada ya mtu mwingine kutokea. Jamani, habari zenu, alisema yule jamaa. Salama Amani, karibu sana. Nimepata mgeni jioni, anaitwa Festus, anatokea Dar, ni mfanyabiashara. Ameniwasilishia mchango kutoka kwa mmoja kati ya wakeleketo wa chama chetu. Festus huyu hapa ni mwenzangu, tuko naye katika harakati za chama. Yeye ni dereva wa mwenyekiti wa chama, alisema Regina. Matayo akainuka akampa mkono Amani, wakasalimiana. Tunashukuru sana kaka kwa kutuunga mkono katika harakati zetu za ukombozi, alisema Amani. Tutaendelea kuwaunga mkono tu kwa kila namna hadi tuhakikishe kwamba mnashinda uchaguzi huu, alisema Matayo. Mbona meza haina vinywaji? Akauliza Amani. Tumekusha Matayo hakumaliza sentensi yake, mhudumu akafika na sinia lenye vinywaji. Amani akamtaka mhudumu akaongeze vinywaji. Festus, jumuika nasi kwa kinywaji tafadhali, akasema Amani. Gari la Jomba liliwasha taa ya upande wa kulia kuashiria kukata kona na kufuata barabara inayoelekea katika moja kati ya baa maarufu jijini Arusha, Duma Bar. Geti lilikuwa wazi, wakaingia wakafuata barabara ya upande wa kushoto ambayo ilikuwa inakwenda hadi nyuma ya jengo lile la baa ambako kulikuwa kuna jengo refu la ghorofa. Hii ni baa maarufu sana hapa Arusha. Watu wengi hupenda sana kuja hapa kutokana na umaarufu wake, hasa nyama choma nzuri sana. Hili jengo la nyuma ni nyumba ya wageni, alisema Jomba. Alifungua mlango akashuka, akamtaka Gosogoso amfuate. Waliingia ndani ya jengo lile wakapanda lifti hadi ghorofa ya 6, wakashuka wakatembea hadi katika chumba ambacho hakikuwa na namba. Jomba aligonga mlango ukafunguliwa, wakaingia ndani. Mezani kulikuwa kuna watu wanne pamoja na kompyuta zipatazo 6. Katika meza kulikuwa na bunduki mbili za udunguaji zilikuwa zimewekwa tayari. Mmoja wale watu kutoka katika meza yake akawa amewafuata kina Jomba. Karibuni, Kila kitu kinaenda vizuri, tayari wahusika wamekwisha fika, alisema yule jamaa. Huyu niliongozana naye hapa ndiye mtendaji mkuu wa shughuli ya leo, alisema Jomba akimtaka Gosugosu kujiandaa. Jomba na yule jamaa wakasogea pembeni. Kuna tatizo limejitokeza hapa, akasema yule jamaa. Tatizo gani? Tutegemea watu wawili ambao tayari wote wameshafika, lakini amejitokeza mtu mwingine watatu ambaye hatumfahamu ni nani, alisema yule jamaa huku akiwa anamuonesha Jomba picha za wale jamaa watatu wakiwa wako mezani wakipata vinywaji. Huyu aliyejitokeza ni bahati mbaya sana kwake. Tutaondoa wote, alisema Jomba. Alichukua kioo mbali akaelekea dirishani. Taa zilizimwa, akafungua dirisha. Kwa kutumia kioo mbali akaweza kuwaona watu wote wakiwa wamekaa upande wa mbele wa hoteli. Jomba aligeuka akamtaka Gosugosu kuchukua moja ya zile bunduki, akamtaka asogee dirishani. Jomba akiwa na kioo mbali alimpa maelekezo Gosugosu kuhusiana na watu waliokuwa wanatakiwa kuondolewa. Gosugosu akafuata maelekezo aliyokuwa amepewa na Jomba. Nimeona watu hao, mbona ni watatu? Akauliza Gosugosu. Walengwa hapo ni wawili, lakini kwa huyu mmoja aliyejitokeza naye aondolewe pamoja nao. Tutaanza na yule mwanamke, tutafuata na yule aliyevaa shati jeupe, wa mwisho ni yule mwenye koti, akasema Jomba. Makubaliano yangu na ninyi yalikuwa ni kumuondoa mtu mmoja tu, akasema Gosugosu, na mara alihisi kuguswa na kitu cha baridi kichwani. Alikuwa amewekewa bastola. Utafanya kazi au nikufumue kichwa chako sasa hivi? Aliuliza Jomba ambaye sura yake ilionyesha ukatili mkubwa sana. Easy bro, tufanye kazi, alisema Gosugosu akielekeza bunduki katika ile meza yenye watu watatu waliokuwa wanatakiwa kuuawa. Kupitia lenzi yenye nguvu iliyokuwa juu ya bunduki ile kubwa ya udunguaji aliona kitu kilichomshtua mno. Oh my God, akasema Gosugosu kwa sauti ndogo. Mateo Murumbi anafanya nini tena pale? Halafu yule mwanamke mbona ile jina? Aliwaza Gosugosu. Alihisi kutetemeka mikono. Uko tayari? Aliuliza Jomba, lakini Gosugosu hakujibu kitu. Uko tayari? Aliuliza tena Jomba, lakini bado Gosugosu alikuwa yuko kimya. Jomba akamsogelea Gosugosu. Kuna tatizo? Aliuliza. Hakuna tatizo, akajibu Gosugosu. Nitahesabu hadi tatu kisha utamaliza mchezo. Tunatakiwa kuondoka hapa haraka sana, alisema Jomba. Gosugosu akashuhudia wale jamaa ambao waliokuwa wamewakuta mle chumbani wakiwa wanafunga kompyuta zao tayari kwa ajili ya kuondoka. Moja, alisema Jomba, siwezi kumua Mateo Murumbi wala Regina. Lazima nitafute namna ya kufanya kuwaokoa, alisema Gosugosu. Mbili, alihesabu Jomba, lakini Gosugosu hakusubiri Jomba amalizie kuhesabu, akaachia risasi ya kwanza iliyompata Amani shingoni. Kabla hajakaa sawa, akaachia risasi ya pili iliyompata kichwani, akaanguka mezani. Kitendo cha Amani kuanguka juu ya meza huku akivuja damu kiliwashtua sana akina Matayo. Wakiwa bado wanashangaa, ilipigwa risasi ya tatu ambayo ilisambaratisha chupa zilizokuwa ziko mezani. Kama kima, Matayo akarundukia Regina akamwangusha chini. Alichoma bastola yake tazama pande zote kama kulikuwa kuna mtu karibu yao, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule mwenye silaha pale karibu. Sniper, alisema Matayo. Regina, sikiliza. Kuna mdunguaji yuko sehemu anatushambulia. Ili tuokoke hapa utafuata kile nitakachokuelekeza, alisema Matayo. Alifungua kiwambo cha bastola yake alafu akawa ameachia risasi mbili hewani. Mlio ule wa risasi ulileta taharuki kubwa sana kwa watu, wakaanza kukimbia hovyo. Matayo akiwa amemshika mkono Regina walitoka mbio wakiungana na watu wengine ambao walikuwa wanakimbia kunusuru maisha yao. Umefanya kitu gani? Jomba aliunguruma kama simba, sura yake ilifura kwa hasira. Haikuwa rahisi kuwa watu wote watatu, lakini nimemuua mmoja. Katika harakati Gosugosu ajitetea, lakini ghafla akapigwa na kitu kizito akaanguka chini. Umeharibu mission nzima, alisema Jomba. Unaambiwa mambo yameanza. Ilikuwaje huko? Tuendelee kufuatilia kwa ukaribu msikilizaji, tutajua jinsi mambo yalivyokwenda. Regina alianguka chini wakati wakikimbia kutokana na viatu virefu alivyokuwa amevaa. Matayo aligeuka haraka haraka akapata wazo. Alisambaratisha kwa risasi taa kubwa ambayo ilikuwa inatoa mwanga eneo lile na kulifanya eneo la mbele liwe na mwangaza hafifu sana. Regina bado alikuwa yuko chini akigumia maumivu aliyokuwa ameyapata baada ya kuanguka. Matayo alimvua viatu akavitupa, akamuinua, akamweka begani, akaanza kukimbia naye kuelekea katika geti kuu la kuingilia katika ile baa. Kulikuwa na heka heka, kila mtu alikuwa anataka kupita katika geti kuokoa maisha yake. Baada ya kufanikiwa kuvuka geti, Matayo alichukua simu yake akampigia Ruby. Ruby uko wapi? Akauliza Matayo baada ya Ruby kupokea simu. Tayari nimekwisha toka, nielekeze ulipo tafadhali, akasema Ruby. Matayo akamwelekeza Ruby uelekeo wake. Hakusimama, aliendelea kukimbia kandoni mwa barabara. Mara ghafla ilifunga breki gari na mlango ukafunguliwa. Get in quick, Ilikuwa ni sauti ya Ruby. Mathayo alimuingiza Regina garini naye akawa ameingia. Ruby akaondoa gari kwa kasi huku akiwa wanaacha eka eka kubwa sana eneo lile. Garini Regina alikuwa anatetemeka, kile kilichokuwa kimetokea kilimuogopesha mno. Mathayo alikuwa yuko makini sana kuhakikisha kuwa hawafuatiliwi. Alimpa maelekezo Ruby ya kutokwenda moja kwa moja katika makazi yao ili kujiridhishe kama hakuna aliyekuwa anawafuatilia. Mnanipeleka wapi? Akauliza Regina huku akiwa anatetemeka. Hakuna aliyemjali. Mathayo alikuwa makini kuchunguza kama wanafuatiliwa. Huku Ruby akiwa yuko makini na usukani, walizunguka mita kadhaa ya jiji la Arusha na baada ya kujiridhisha hawakuwa wakifuatiliwa, walishika njia kuelekea katika makazi yao. Jamani, mnanipeleka wapi? Akauliza Regina huku akilia. Hakuna aliyemjibu. Safari ikaendelea kimya kimya hadi walipokuwa wamefika katika makazi yao. Regina alishushwa garini akaingizwa katika mojawapo kati ya chumba katika ile nyumba. Jamani, hebu naombeni msiniue tafadhali. Nitawapatia kiasi chote cha fedha mnachokitaka, alilia Regina. Shh, alisema Mathayo akimfanyia ishara Regina akae kimya. Pumzika, nitakuja kuzungumza nawe baada ya muda mfupi, alisema Mathayo. Alisimama kwa sekunde kadhaa akamtizama Regina alafu akatoka mle chumbani akamfuata Ruby. Pole sana Mathayo, akasema Ruby ambaye alikuwa ameinamia kompyuta yake. Tangu tumetoka kule bar, nimekuwa nikitafakari kuhusu tukio lile, nimekosa jibu. Nani hasa ambaye alikuwa ni mlengwa? Ni mimi? Akauliza Mathayo. Hapana Mathayo, mlengwa haukuwa wewe, alijibu Ruby na kumtaka avute kiti asogee karibu. Wakati tunaelekea Duma ba, ile saa ambayo tulikuwa tumempa Gosugosu iliwashwa na kuiwezesha programu yetu kuweza kunasa sauti zote za mazungumzo. Hiki ndicho alichokuwa akisema Gosugosu, alisema Ruby na kucheza sauti ya Gosugosu. Kazi imeanza, ilisema sauti ya Gosugosu. Huu ulikuwa ni ujumbe kwetu kwamba kazi aliyokuwa anatakiwa kuifanya usiku ule ilikuwa imeanza. Baada ya kutupa ujumbe ule, nikaendelea kufuatilia kwa safari yao ikawa imeishia Duma Ba, mahali ambako tulikuwepo. Mara baada ya kufika pale Duma, alisikika Jomba akiwa anamuelekeza Gosugosu kwamba kazi itafanyika pale Duma Ba. Alisema Ruby na kucheza mazungumzo ya Gosugosu na Jomba, Mathayo akayasikiliza. Baada ya hapo Ruby akaendelea. Waliingia katika chumba ambako kulikuwa na watu ambao sijui idadi yao, alisema Ruby akacheza mazungumzo yote ambayo programu yake ilikuwa imenasa kupitia ile saa ambayo alikuwa ameivaa Gosugosu. Mathayo akasikiliza mazungumzo yale kwa umakini mkubwa sana. Akamtaka Ruby kurudia kucheza kipande fulani cha mazungumzo ya Gosugosu. Haikuwa rahisi kuwa watu wote watatu, lakini nimemuua mmoja. Katika haraka hiyo ilikuwa ni sauti ya mwisho kurekodiwa na ile saa aliyokuwa amevaa Gosugosu. Baada ya kauli hiyo, nimepoteza mawasiliano na ile saa. Hakuna kinachopatikana tena, akasema Ruby. Sasa nimeelewa kila kitu kuhusiana na lile tukio. Walengwa walikuwa ni Regina pamoja na yule jamaa mwingine Amani. Hiyo ndio kazi ya pili ambayo Gosugosu alikuwa ameletwa kuja kuifanya hapa Arusha. Hakujua kama mtu alikuwa anatakiwa kumuua usiku ule ni Regina. Kama utakumbuka, hawa jamaa hawakutaka kabisa kumaliza chochote kile hadi atakapokuwa amemfikisha eneo la tukio na kumuonesha mtu ambaye alikuwa anatakiwa amuue. Gosugosu aliponiona nikiwa nipo katika ile meza pamoja na akina Regina alishtuka, na ndio maana katika mazungumzo hayo yaliyorekodiwa alionyesha kushtuka na unasikia kabisa akisema oh my god kwa sauti ndogo sana. Nadhani kwamba ni baada ya kuniona mimi nikiwa niko na Regina. Hakutegemea kabisa, alisema Mathayo. Niliamini Gosugosu hatakubali kabisa kukuua hata kama kufanya hivyo kutamgharimu wake, hivyo nikawa nimewasha gari na kutoka nje nikitegemea ndani ya muda mfupi tu kungetokea kizaazaa mahali pale, akasema Ruby. Hukufanya vibaya, lakini ulikuwa unapaswa kunitaarifu. Ni vipi kama muuaji angelikuwa sio Gosugosu? Tayari ningelikuwa nimekwisha uawa muda huu. Katika mapambano kama haya hakuna taarifa ya kupuuza hata kidogo, alisema Mathayo. Mathayo aliogopa kujulisha ili wale jamaa wasishtuke, kwa sababu wanaonekanika walikuwa wanamfuatilia Regina hadi wakajua kwamba yuko mahali pale akiwa anamsubiri mtu. Hata mlipokuwa mmekaa pale mezani walikuwa wanawafuatilia, hivyo ningekushtua kuhusu kile kilichokuwa kinaendelea, lazima tu ungeondoka na usingekubali kumwacha Regina, lazima ungeondoka naye ili kuweza kumuokoa. Hiyo ingewapa picha wale jamaa kwamba wanafuatiliwa mipango yao, hivyo kumweka Gosugosu katika hatari kubwa zaidi, akasema Ruby. Umesema mawasiliano ya ile saa aliyokuwa Gosugosu yamekatika? Akauliza Mathayo. Ndio, yamekatika. Sauti ya mwisho kwa Gosugosu ilikuwa ni ile aliyokuwa alipokiri kwamba haikuwa rahisi kuweza kuwa watu watatu, lakini hakumaliza sentensi yake, mawasiliano yakawa yamekatika. Kuna mambo mawili ambayo ninayafikiria hapa. Moja, inawezekana wale jamaa wamegundua Gosugosu wakaichukua ile saa na kuiharibu, au kunawezekana ligongesha ile saa ukutani ikaharibika, alisema Ruby.
Sababu ya pili inaweza kukubaliana nayo, na kama ni hivyo basi watakuwa walimpiga na kitu akapoteza fahamu, akaanguka, ndipo saa ile ikaharibika. Ninaamini kabisa hivyo kwa sababu yule jamaa aliyekuwa anamuongoza Gosogoso alimtaka afanye shambulio pale tu atakapokuwa amehesabu hadi tatu, lakini Gosogoso hakusubiri yule jamaa amalizie kuhesabu, aliachia risasi na kumuua Amani. Risasi nyingine alipiga chupa ya vinywaji mezani ili kunipa ishara kuwa nipo katika hatari. Alichokifanya Gosogoso hawajafurahishwa wale jamaa na kitamweka katika hatari kubwa sana, akasema Matayo. Na wasiwasi sana na hatima ya Gosogoso. Wanaweza kumuua, akasema Robi. Kumuua sio rahisi kwani bado anamhitaji sana. Lazima ipo sababu ya kuweza kumtumia Gosogoso katika mauaji haya. Wapo watu wengi sana ambao wangeweza kuweza kuwatumia lakini walimchagua Gosogoso. Tuweke pembeni kwanza hilo kwa muda. Tutizame kile kinachoendelea, alisema Matayo. Matayo, hatuwezi kabisa kumwacha Gosogoso. Tulikuja hapa Arusha kuja kumuokoa na kumtoa katika hatari. Hatuwezi kumwacha katika mikono ya wale jamaa, akasema Ruby. Hatuwezi kumtelekeza. Tutamuokoa lakini sio sasa. Kwa wakati huu nataka tujielekeze katika kujua kwa nini Regina anatakiwa kuuawa. Lazima tuipate sababu. Ni wakati wa kwenda kuzungumza naye. Unadhani kwamba ataweza kusema chochote kile kwa sasa hivi baada ya kile kilichotokea kule baa? Lazima atakuwa yupo katika mshtuko mkubwa sana. Nadhani tumpe muda ili kwa sasa tushughulikie swala la Gosogoso, akasema Ruby. Hatuna muda wa kumpa. Atazungumza kila kitu na atazungumza sasa hivi. Kwa wakati huu kila sekunde ina maana kubwa sana kwetu, alisema Matayo huku akiwa anapiga hatua kuelekea chumbani alimo Regina, ambaye alikuwa ameinama huku mikono yake miwili akiwa amefunika uso. Alikuwa analia. Baada ya kina Matayo kuingia mle ndani, aliinua uso akawatizama. Macho yake yalikuwa mekundu kutokana na kulia. Tafadhali naombeni mniambie chochote kile ambacho mnachokitaka kwangu nitawapatia. Semeni mnahitaji shilingi ngapi, mniache niende zangu tu ndugu zangu. Niko tayari kabisa kuwapa fedha zote nilizonazo katika akaunti yangu, akasema Regina. Matayo akamtizama akasema, tafadhali naomba uketi Regina, alisema Matayo. Mungu, naomba uniondoe katika janga hili, alisema Regina huku akiwa anaketi. Baada ya dakika moja Matayo akasema, Regina, kwanza kabisa nakuomba ondoa hofu, uko sehemu salama, alisema Matayo na kumfanya Regina amtizame kwa hasira. Sehemu salama? Mmeniteka na kunileta hapa alafu nasema kwamba niko sehemu salama? Alifoka. Relax Regina. Take a deep breath, alisema Matayo. Najilaumu sana kwa kuamini kumbe ni wauaji wakubwa nyie. Mmemuua Amani. Regina alishindwa kujizuia akaangua kilio kikubwa sana. Matayo alimfuata akamshika bega Regina akausukuma mkono wake. Don't touch me, alifoka. Matayo, tumpe muda atulize kichwa ndipo tuzungumze naye, alisema Ruby. Hatuna muda. Atulize kile kitu sasa hivi, alisema Matayo akimtizama Regina kwa macho makali sana. Regina, naomba nisikilize, alisema Matayo, lakini Regina akaendelea kulia. Matayo akamshika mikono akamnyanyua. Regina, usitaki nikulazimisha unisikilize. Sipendi kumuumiza mwanamke, lakini ukinilazimisha nitafanya hivyo. Utanisikiliza au nikulazimisha unisikilize? Aliuliza Matayo. Regina hakujibu kitu, akajitoa katika mikono ya Matayo alafu akaketi. Macho yalikuwa yamejaa machozi, Matayo aliketi. Regina, pole sana kwa tukio lile, naamini kwamba limekuumiza mno na kukushtua, lakini hiki ni kipindi ambacho unapaswa kuwa jasiri sana. Matayo akanyamaza kwa sekunde chache. Kwanza kabisa naomba ondoa hofu, hapa uko sehemu salama kabisa. Ninyi ni kina nani? Akauliza Regina. Naitwa Matayo Mulumbi, niliwahi kufanya kazi katika shirika la Ujasusi Tanzania, alisema Matayo akanyamaza baada ya Regina kuonesha mshtuko. Umesema naitwa nani? Akauliza Regina. Naitwa Matayo Mulumbi. Sasa nimepata jibu. Nilipokuona tu nilianza kujiuliza, nimewahi kukuona wapi? Nini kinachoendelea? Akauliza Regina. Yule pale ni mwenzangu anaitwa Ruby. Matayo alimalizia utambulisho. Nini kinaendelea hapa ndugu zangu? Akauliza Regina. Asante kwanza kwa kuamua kutusikiliza. Sasa tukazungumze, alisema Matayo akatoka mlani akaelekea sebuleni. Regina, rudia tena kukuomba ondoa hofu kabisa, huko sehemu salama, akasema Matayo. Naomba mnieleze tafadhali nini ambacho kinaendelea. Kwa nini Amani ameuawa? Nani waliomuua? Akauliza Regina. Matayo alichukua bahasha akaifungua na kutoa picha akampatia Regina. Kabla tujaanza mazungumzo yetu, naomba uzitizame picha hizi alafu niambie kama unawafahamu watu wa pichani, alisema Matayo. Regina alitazama picha zile moja baada ya nyingine kwa umakini alafu akasema, hapa niliweza kumfahamu ni Mheshimiwa Governor Jackson Mzumile. Hao wengine siwafahamu. Alafu huyu mmoja mbona he is dead. Picha yake nimechukua katika chumba cha kuhifadhia maiti. Nini kinaendelea hapa jamani? Akauliza Regina akionyesha uoga mkubwa sana. Una uhakika hao wengine huwafahamu? Akauliza Matayo. Siwafahamu. Ni mtu mmoja tu ambaye namfahamu kama nilivyokuwa nimesema, ambaye ni governor wa Benki Kuu. Ni mtu maarufu, hakuna asiyemfahamu hapa nchini, akasema Regina. Tazama tena vizuri hizo picha, alisema Ruby.
Naombeni mniamini ndugu zangu, kama ningewafahamu hao watu ningewaambia, akasema Regina. Anganile Mwaikusa unamfahamu? Akauliza Matayo. Ni nani huyo? Akauliza Regina. Naomba jibu, namfahamu? Matayo akauliza. Hapana, simfahamu. Una uhakika? Akauliza Matayo. Ndio, nina uhakika. Ni mara ya kwanza kusikiliza jina hilo. Ni nani huyo mtu? Akauliza Regina. Umewahi kuwasiliana na Governor Jackson? Matayo akauliza. Governor? Regina akaonyesha kushangaa. Ndio, umewahi kuwasiliana naye? Mnafahamiana? Akauliza Matayo. Hapana, sifahamiani naye kabisa na wala hatujawahi kabisa kuwasiliana. Kuna nini kwani? Regina akauliza. Unaishi wapi hapa Arusha? Akauliza Matayo. Chama kimenipangishia nyumba Ngaramtoni karibu na ofisi yetu kule, akajibu Regina. Unaishi na nani katika hiyo nyumba? Nina msaidizi mmoja tu na mlinzi mmoja. Wengine ni walinzi wa kampuni ya ulinzi ambao hulinda nyumba yangu kwa zamu. Mlinzi wako ulikuwa naye pale ba? Akauliza Matayo. Hapana, sikuwa naye, alijibu Regina. Yuko wapi? Aliniomba ruhusa jana aende kwao kwa dharura. Baba yake alikuwa amegongwa na gari, akajibu Regina. Msaidizi wako ndani anaitwa nani? Anaitwa Suzy. Good, alisema Matayo akamgeukia Ruby. Nahitaji zile video, alisema Matayo. Ruby akaweka mezani kompyuta yake, akafungua faili ambalo lilikuwa na zile video za Regina akiwa mtupu. Tafadhali naomba utazame video hizi, alisema Matayo. Regina alisogea akapatwa na mshtuko mkubwa sana alipotazama video ya kwanza. Oh my God, this is me. Where did you get this? Akauliza kwa ukali sana. Mlipata wapi? Relax Regina, tazama video zote alafu tutazungumza, alisema Matayo. Regina akaendelea kutazama video zile huku mwili ukimtetemeka. Alifuta machozi alipokamaliza kuzitazama. Ninaapa sijai kabisa kupiga picha namna hii. Mimi ni mtu ambaye ninayejiheshimu sana. Ninaheshimika ndani na nje ya chama, siwezi kabisa kufanya upuuzi kama huu. Naombeni mniambie tafadhali, mmezitoa wapi video hizi zenye udhalilishaji na kuzalisha utu wangu? Aliuliza Regina. Huna haja ya kuweza kueleza Regina. Tunafahamu kwamba hujapiga hizi picha, alisema Matayo. Nani aliyenichukua video hizi? Alikuwa na malengo yapi? Ninyi mmezipata wapi? Akauliza Regina maswali mfululizo akiwa na shauku ya kutaka kumfahamu mtu ambaye alichukua video zile akiwa mtupu. Matayo hakujibu. Alifunga faili jingine lenye kichwa aliyokutana nao. Naomba utazame picha za watu hawa na uniambie kama unafahamu, alisema Matayo. Regina alianza kupitia picha zile moja baada ya nyingine. Mungu wangu, nini hiki ambacho kinaendelea? Hao wote ninawafahamu, alisema Regina. Nataka unithibitishe kama umekutana nao wote hivi karibuni, alisema Matayo. Ndiyo, nimekutana nao wote hivi karibuni, akasema Regina. Good, alisema Matayo akilifunga lile faili akafungua folder lenye picha ambalo zilikuwa ni picha za Regina alizokuwa katika kamera ya Anganile bandia. Akamtaka Regina azitazame. Hizo ni picha zangu, umezipata wapi? Akauliza Regina. Regina, baada ya kuonesha picha hizo sasa umefika wakati wa kuweza kufahamu kila kitu. Kwanza kabisa naomba ufahamu kwamba umekuwa unafuatiliwa. Picha hizo zote na zile video tumezitoa kwa huyu jamaa ambaye tayari ameshafariki dunia. Aliuawa jana usiku. Inaonyesha wazi kabisa huyu jamaa alikuwa anakufuatilia. Zile video zote zilichukuliwa kutoka katika kamera asili ambazo zilikuwa zimefungwa katika nyumba unaoishi bila mwenyewe kufahamu. Kupitia kamera hizo aliweza kufuatilia kila kitu ambacho kilichokuwa anakifanya mle chumbani. Lakini alivutiwa zaidi na hizi video ukiwa kwa mtupu, na ndio maana aliamua kuweza kuzihifadhi. Ingawa sielewi kwa nini alikuwa amezihifadhi. Are you sure? Akauliza Regina. Ndio, ndio Regina, alijibu Matayo. Inawezekanaje? Yaani chumba changu waga na kifunga ninapokuwa natoka, hata usafi hufanywi wakati nikiwepo. Wamewezaje kuweza kuingia ndani na kufunga hizo kamera? Suzi alikuwa wapi? Walinzi wanaolinda nyumbani kwangu walikuwa wako wapi wasimuone huyo mtu aliyeingia na kufunga kamera? Akauliza Regina. Regina, hicho ni kitu kidogo sana, hata usishangae kwamba kimewezekanaje. Zama hizi watu wakitaka kuchunguza na kufuatilia mambo yako lazima watakupata tu, alisema Ruby. Kwa nini anifuatilie? Alisema Regina. Hilo swali tutalitafutia majibu sisi na wewe, lakini uhakika mwingine ambao unatufanya tuamini kwamba huyu jamaa alikuwa anakufuatilia ni hizi picha za hawa watu uliokutana nao. Kila ambaye ulikuwa umekutana naye alikuwa anampiga picha. Na hisa alikuwa anawachunguza ni akina nani. Jambo lingine ni hizi picha zako hizi zinaonyesha kabisa mchukuaji alikuwa anazichukua akiwa yuko ndani ya gari. Tulifanikiwa kuweza kuipata laini ya simu ya huyu jamaa ambayo ilikuwa imesajiliwa kwa jina la Anganile Mwaikusa. Kitu cha kushangaza ni kwamba laini hiyo ya simu ilikuwa na namba moja tu ya gavana wa benki kuu. Tuliweza pia kunasa mazungumzo kati ya gavana na huyo mtu ambaye baada ya kumchunguza tumegundua jina hilo la Anganile sio lake. Alisema Matayo kama ameichukua picha na kumuonesha Regina.
Huyu ndiye Anganile Mwaikusa ambaye kitambulisho chake kimetumika kusajili laini ya simu ambayo alikuwa anaitumia huyu jamaa ambaye mpaka sasa hivi bado hatumfahamu jina lake ni nani. Tumempa jina la Anganile Bandia, alisema Matayo. Simfahamu kabisa huyo Anganile, alisema Regina, akashika tena ile picha ya Anganile. Matayo alicheza mazungumzo ya ghafla na Anganile Bandia. Regina aliyasikiliza kwa umakini mkubwa alafu akafuta machozi. Alitumwa mtu kuja Arusha kuja kumuua Anganile Bandia. Kwa bahati nzuri mtu aliyekuwa ametumwa kuja kuifanya hiyo kazi ni kijana wangu, na ndiye aliyejitahidi hadi akaipata laini ya simu aliyokuwa anaitumia Anganile Bandia pamoja na kadi yake ya kamera. Baada ya kufanya mauaji alikuwa anatakiwa tena kufanya mauaji mengine, lakini hakuambiwa nani atakayetaka kumuua. Sisi baada ya kuzipata picha zile zako tuliamua kuwa karibu yako kuweza kuchunguza kama kuna kitu ambacho unakifahamu kuhusiana na hawa watu watatu. Alinyamaza kidogo alafu akaendelea. Ukiacha Anganile Bandia, tumegundua kwamba kuna timu nyingine ambayo inayokufuatilia. Tunaamini watu hao wanafuatilia mazungumzo yako yote ya simu na wanajua kila mahali uendako. Walifahamu kwamba unakwenda pale Duma Bana kukutana na Amani. Ilipangwa muuawe wewe na Amani. Kwa bahati nzuri mtu ambaye anatakiwa kuweza kufanya mauaji hayo ni huyo kijana wangu, na ndiye aliyetusaidia sisi tukaweza kuondoka pale tukiwa salama. Kama si yeye tungeuawa wote mara pale, akasema Matayo. Tulipokutana, kwa nini hukunieleza kama tutauawa? Aliuliza Regina. Nilifahamu kwamba kuna mauaji ambayo yanatakiwa kufanyika usiku wa leo, ila sikujua kama watu wanaotakiwa kuuawa ni wewe na Amani, akajibu Matayo. Yule kijana wako yuko wapi sasa hivi? Akauliza Regina. Hatufahamu yuko wapi, mawasiliano kati yetu na yeye yamepotea, akajibu Matayo. Kimya kifupi kilipita. Regina, hata haijaisha. Mambo ndo kwanza yameanza. Watu wanaotaka kuua wanafahamu uko hai, watakusaka kila kona, ardhini na angani, ili watakapohakikisha kwamba lengo lao limetimia. Sisi pia ambao tumekuokoa tumeingia katika hatari, ingawa hatuna hofu kwa sababu ni maisha yetu ambayo tumeyazoea. Kwa sababu tunahitaji sana ushirikiano wako. Inawezekana hukujua kama ulikuwa unafuatiliwa, hukufahamu kama kuna mipango ya kukuua na huwajui kabisa wanaotaka kukuua. Lazima ipo sababu kwa nini hawa watu wanakufuatilia na wanataka kukuua. Tutaendelea kumfuatilia huyu Anganile Bandia kujua kama kweli alikuwa ametumwa na gavana kuja kufuatilia wewe. Wakati ukiendelea na hilo zoezi, nataka utusaidie kufahamu kwa nini wewe na Amani mlitakiwa kuuawa, akauliza Matayo. Regina akainamisha kichwa chini, akazama mawazoni, na alipoinua macho ya kichwa, macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Sifahamu chochote kwa nini ninafuatiliwa. Sijui kwa nini wanataka kuniua, alisema Regina. Regina, tumeyatoa maisha yetu kuweza kusaidia wewe. Tutakulinda kwa nguvu zetu zote, lakini tunaomba na wewe pia utupe ushirikiano mkubwa ili tuweze kufahamu sababu ya wewe kutaka kuuawa. Unadhani kwa nini wanataka wewe na mwenzako Amani muuawe? Akauliza Matayo. Ndugu zangu, sifahamu chochote kile. Sina ugomvi na mtu yoyote yule na sijui kwa nini wanataka kuniua, alisijibu Regina. Regina, lazima ipo sababu. Hawa wanaotaka kuua si mtu mmoja. Wanaonekana kwamba ni mtandao mkubwa sana. Wametumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatekeleza lengo lao, hivyo lazima ipo sababu kubwa sana kufanya hivyo. Huwezi kutakiwa kuuawa bila sababu yoyote ile. Hebu jaribu kufikiria kwa kina ili tufahamu nini ambacho kinaweza kusababisha ukauawa, akauliza Matayo. Ndugu zangu, sifahamu chochote kile. Mkiwapata wao wanataka kuniua, wataeleza kwa nini wanataka kuniua, sababu wanayo wenyewe, alisema Regina. Regina, wewe ndiye ambaye utakayetusaidia kuweza kuwafahamu hao watu ni akina nani kwa kutuambia nini sababu ya wewe kutakiwa kuuawa. Matayo akaendelea kusisitiza. Jamani, naombeni mniamini, mimi sifahamu chochote kile. Watafuteni hao watu, watawaeleza kwa nini wanataka kuniua, akasema Regina. Kimya kikatawala. Naombeni mnisaidie simu. I need to call someone, akasema Regina. Regina, kwa sasa hivi hutaweza kuwasiliana na mtu yoyote yule. Watu wale wanaokutafuta, wanaokufuatilia na wanafahamu kwamba uko hapa, alisema Matayo. Nataka nimuondoe hofu wangu kama niko salama. Naamini hadi muda huu atakuwa ameshazipata taarifa, alisema Regina. Tutatafuta namna ya kuweza kuwasiliana na mume wako kumjulisha kwamba uko salama, lakini sio kwa kumpigia simu. Kwa mume wako ni sehemu ya kwanza kabisa ambayo wataanza kukutafutia, na kwa sababu wanaamini kabisa lazima utaweza kumpigia kumjulisha uko salama. Kwa sasa hivi ninakupa nafasi ya kuweza kutafakari kwa kina kwa nini hawa watu wanataka kukuua. Nitazungumza nawe tena baadaye, naamini kwamba utakuwa tayari na jibu. Robi, mrudishe Regina chumbani, alisema Matayo. Robi akampeleka Regina chumbani, halafu akarejea sebuleni. Kuna kitu nakifahamu huyu mwanamke lakini hataki kukisema, alisema Matayo. Hata mimi nimegundua hicho kitu, aliongea Ruby. Tumpe muda tulize akili yake alafu tutamhoji tena. Ipo sababu kubwa sana ya kutaka kumuua. Tukiachana hilo kwa muda, nataka tugeukie suala la Gosugosu. Bado yupo katika hatari. Lazima jitihada zifanywe haraka sana kuhakikisha kwamba tunampata na kumuondoa katika hatari aliyomkabili.
Nataka ufuatilie simu ya Gosugosu tufahamu mahali alipokuwa kutwa nzima ya leo. Nataka kwenda huko, alisema Matayo. Matayo, nadhani Gosugosu atakuwa yuko huko, aliuliza Ruby huko akiwa anaanza kucheza na kompyuta yake. Sina hakika, lakini mahali alikofikia alipokuwa ameletwa hapa Arusha ni sehemu ya kwanza kabisa kumtafutia Gosugosu, alijibu Matayo. Sawa, ninakutumia ramani katika simu yako ambayo itakufikisha mahali alipokuwa Gosugosu kwa siku nzima ya leo, alisema Ruby. Na baada ya muda mfupi ukaingia ujumbe katika simu ya Matayo, akaufungua. Ilikuwa ni ramani ya jiji la Arusha, ilionyesha mahali alipokuwa Gosugosu kwa siku nzima. Chukua bastola hii hapa, hakikisha kwamba Regina anakuwa yuko salama. Usipokee simu yote ile zaidi ya nitakayokuwa nimekupigia mimi, alisema Matayo na kumpatia Ruby bastola yake. Unakwenda sehemu ya hatari Matayo, lazima uwe na silaha eti, alisema Ruby. Usihofu Ruby, nitakuwa salama. Endelea kuchimba zaidi kama utapata taarifa za hawa watu tunawatafuta, alisema Matayo. Akawa ametoka akaingia garini akaondoka. Hili jambo sio dogo, ni jambo kubwa. Lazima ipo sababu kubwa sana ya kutaka kumuua Regina. Lazima ataeleza kila kitu, na kama akiendelea kuwa mbishi nitatumia hata nguvu. Kwa sasa hivi ngoja nikapambane kuweza kumtafuta Gosugosu, aliwaza Matayo akiwa ndani ya gari. Ramani aliyopewa na Ruby ilimuongoza Matayo kufika hadi katika nyumba ambayo aliamini ndimo alimokuwa anaishi Gosugosu. Alipita taratibu nyumba ile huku akiwa anachunguza, akaenda kuegesha gari mita kadhaa kutoka katika ile nyumba. Alishuka garini kisha kwa tahadhari akapiga hatua kurejea katika ile nyumba. Mtaa ulikuwa umetulia sana. Alifikia geti, alikutana na kufuli kubwa, ishara kwamba wahusika hawakuwepo. Alitazama pande zote kama kuna mtu yoyote yule karibu, lakini hakukuwa na mtu. Akarudi nyuma, alafu akaruka kama kima, akakamata geti kwa juu. Akajiinua, akaweza kutazama ndani. Hakukuwa na dalili yoyote ya kuwepo kwa mtu mle ndani. Ni taa moja tu ambayo ilikuwa iko mbele ya ile nyumba iliyokuwa inawaka. Matayo akajirusha ndani na kutua kitaalamu bila hata kutoa kishindo kikubwa. Hakupoteza muda, akatembea kwa tahadhari kubwa sana hadi katika baraza. Alinyonga kitasa, mlango ulikuwa umefungwa. Alitoa kifaa chake maalum cha kufungulia vitasa, akachokonoa kitasa kile taratibu, kikafunguka, akafungua mlango akaingia ndani. Nyumba ilikuwa kimya sana. Akiwa na tochi ndogo alikagua pale sebuleni. Kulikuwa na sofa kuukuu tu na kabati ambalo halikuwa na kitu chochote kile. Vichungi vya sigara vilikuwa vimetapakaa kila sehemu. Hii nyumba kuna naishi wazee wa kazi, aliwaza Matayo. Akawa ametoka pale sebuleni akaingia katika chumba kimoja. Katika moja ya chumba kilikuwa ni kikubwa chenye vitanda vinne. Aliingia akachunguza, lakini kilikuwa kimejaa harufu ya bangi. Hakuna kitu humo. Aliwaza kama ametoka kaingia katika chumba kingine kizuri ambacho kilijitosheleza kila kitu. Kilikuwa kisafi kupita vile alivyokuwa ameingia. Nadhani humu ndimo alimokuwa analala Gosugosu, aliwaza, akaendelea kuchunguza. Hakupata chochote kila kama ametoka kaenda katika chumba kingine. Akajaribu kufungua mlango ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Kwa kutumia kile kifaa chake akafungua ule mlango akaingia ndani. Chumba kilikuwa na vitu vingi. Kulikuwa kuna kabati kubwa la chuma ambalo lilikuwa limefungwa kwa kufuli kubwa. Alifungua kufuli lile na ndani ya kabati alikutana kulikuwa na silaha mbalimbali. Kulikuwa na bunduki, bastola, fulana za kuzuia risasi, sare za jeshi la polisi pamoja na mabomu 6 ya kurusha kwa mkono. Upande wa chini wa lile kabati kulikuwa kuna zana mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuvunjia makufuli na milango. Jamaa amejiandaa vya kutosha ise. Aliwaza, kalifunga lile kabati na kwenda katika kabati jingine ambalo kulikuwa kuna nguo. Wakati akiwa anaendelea kupekua alisikia mungurumo wa gari. Alifunua pazia akachungulia nje, aliwaona watu wawili wakishuka katika ile gari. Alifungua lile kabati kubwa la chuma, akachukua bastola akaichunguza, ilikuwa na risasi za kutosha. Akalifunga lile kabati kama lilivyokuwa, akatoka ndani ya kile chumba akaenda kujificha katika chumba kilichokuwa kinatumika kama jiko. Mlango wa sebuleni ukafunguliwa, wale jamaa wakawa wameingia ndani wakawasha taa. Ni mara ya kwanza leo namsikia Jomba akikili kazi imeharibika, alisema mmoja kati ya wale jamaa akiwa ameketi sofani. Tuachane nayo, nenda kaanze kupakia zana tuondoke mahali hapa. Tumwahi Jomba. Mimi nakwenda kuoga na hisi joto sana ise, alisema mmoja kati ya wale jamaa. Sawa jeraha, alijibu mwenzake ambaye aliinuka akaingia katika chumba kile kilichokuwa kina silaha. Matayo akiwa mle jikoni alisikia maji yakiwa yanamwagika bafuni. Alitoka mle jikoni kwa tahadhari kubwa sana akatembea kuelekea katika kile chumba zilimo silaha. Alifungua mlango taratibu. Jamaa ambaye alikuwa ndani alizani kwamba mwenzake ndiye alikuwa anaingia, hivyo hakujisumbua hata kutazama mlangoni. Akaendelea na zoezi lake tu la kupakia silaha katika sanduku kubwa la chuma. Matayo baada ya kuufunga mlango alikohoa kidogo. Jamaa aliinua kichwa, alikutana na mdomo wa bastola. Shh.
Alisema Matayo, alafu akamsogelea karibu akamsemesha kwa sauti ndogo. Endelea na kazi yako kimya kimya. Ukijaribu kufungua mdomo wako nitakufumua kwa risasi, akasema Matayo, huku akiwa anatetemeka. Yule jamaa akaendelea kupanga silaha tu katika lile sanduku, huku Matayo akimtizama kwa makini kuhakikisha kwamba hana madhara yote. Uso wake ulikuwa umeloa jasho. Wakati akiendelea kupakia, vilisikika vishindo vya mtu akielekea katika kile chumba. Matayo alisogea pembeni ya mlango ili ampishe yule jamaa ambaye alikuwa anakuja. Kitasa cha mlango kilinyongwa na kabla jamaa hajaingia, yule mwenzake aliyekuwa ndani alipiga kelele, "Jeraha, kimbia!" Yule jamaa ambaye alikuwa nje hakuelewa nini mwenzake alikuwa anamaanisha. Alichoma bastola yake akaingia ndani kwa kasi. Kuna nini Mudi? Aliuliza. Weka silaha yako chini tafadhali, sauti ilimwamuru kutoka pembeni ya mlango. Jeraha alikuwa anatizamana na mdomo wa bastola. Wewe nini? Hakumaliza sentensi yake, Mateo aliachia risasi iliyompata Jeraha katika paja la mguu wa kulia. Alichukua maamuzi yale baada ya kuona kitendo ambacho Jeraha alikuwa anataka kukifanya. Kidole chake tayari kilikuwa kimekwisha kugusa kiwambo cha bastola aliyokuwa ameshika mkononi. Aligagaa chini huku damu ikiwa inamvuja. Mathayo akasogea karibu akapiga teke bastola ile ikaenda chini ya uvungu wa kitanda. Mudi, haraka sana muinue mwenzako twende nje, alisema Matayo. Siendi kokote. Niue humu ndani. Alifoka Jeraha huku akiwa anagugumia kwa maumivu. Huyu haoneshi kama anatania. Anamaanisha kile anachokisema, tayari ni mzigo na sina sehemu nyingine ya kumpeleka. Huyu maisha yake yanaishia hapa, nitaondoka na mwenzake ambaye atanisaidia kuweza kujua mahali aliko Gosugosu. Aliwaza Matayo. Bila huruma alizinga bastola yake, risasi tatu mfululizo ikazama kwenye kifua cha Jeraha. Inuka haraka sana, Matayo alimwamuru Mudi. Hakufanya ubishi kwani alikuwa ameshamshuhudia mwenzake akikata roho. Aliogopa sana. Matayo alimwamuru aongoze kutoka nje, akamtaka aifunge nyumba. Geti halikuwa limefungwa, alitoka nje akaamuru kulifunga kwa kufuli. Tayari kulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wametoka nje ya nyumba zao baada ya kusikia ile milio ya risasi. Matayo hakuwajali, akamuongoza Mudi hadi katika gari lake, akafungulia mlango akaingia naye akapanda, akaliondoa gari kwa kasi sana. Brother, naomba unisamee, usiniue tafadhali, aliomba Mudi akiwa garini. Matayo ambaye alikuwa anaendesha gari kwa kutumia mkono mmoja huku mkono mwingine akiwa ameshika bastola hakumjibu kitu, alijielekeza mbele tu huku akiwa yuko makini kuhakikisha kwamba hakuna anayewafuatilia. Karibu na baa moja aliegesha gari. Alihakikisha kwamba hakuna gari linalowafuata kwa nyuma. Jina lako nani? Akauliza Matayo. Naitwa Mudi. Mudi, umeona nilichomfanya mwenzako pale? Nilimtoa uhai mbele yako. Nilimuua kwa sababu ya kiburi chake tu. Wewe sitakuua, lakini nitafanya hivyo kama tu utajaribu kwenda kinyume na vile nitakavyokuwa nataka mimi. Umenielewa? Akauliza Matayo kwa ukali. Nimekuelewa brother. Naomba unisamehe tafadhali. Sitakuua. Nataka uniambie nini hasa shughuli zenu? Akauliza Matayo. Sisi tunafanya kazi ya kukodishwa na brother. Kazi zipi? Alifoka Matayo. Kazi za kutumia silaha, kuvamia na kupora au kuua. Ninyi ni majambazi? Alisema Matayo, na Mudi akawa yuko kimya. Silaha zile mlikuwa mnazipeleka wapi? Akauliza Matayo. Tulikuwa tunaziondoa pale ndani. Mlikuwa mnazipeleka wapi? Kuna kazi ambayo mnakwenda kuifanya? Hapana, tulielekezwa na mkuu wetu kwamba tuziondoe. Mkuu anaitwa nani? Akauliza Matayo. Anaitwa Jomba. Kwa nini anataka kumziondoe zile silaha pale katika ile nyumba? Anahofu tungeweza kuvamiwa muda wote ule. Kuvamiwa na nani? Akauliza Matayo, lakini Mudi hakujibu. Mudi, nakuuliza, mna hofu ya kuvamiwa na nani? Hakutuambia tutavamiwa na nani, sisi tunafuata maelekezo yake tu, alijibu Mudi. Aliwapa maelekezo ya kupeleka wapi zile silaha baada ya kuzitoa katika ile nyumba? Akauliza Matayo. Alituelekeza tuzipeleke maskani B, alijibu Mudi. Nataka kufahamu mahali aliko huyo kiongozi wako Jomba, alisema Matayo. Alisema kwamba tutamkuta maskani B. Nipeleke huko haraka sana, alisema Matayo. Brother, hapo ni mahali pa hatari sana, sikushauri kabisa uende huko, alisema Mudi. Matayo alimtizama Mudi kwa sekunde kadhaa alafu akawasha gari. Nipeleke maskani B nikaone na Jomba, alisema Matayo, na sura yake ilionyesha hakuwa na masiara hata kidogo. Mudi alimwelekeza Matayo njia ya kupita kuelekea maskani B aliko Jomba. Mudi alimtaka Matayo asimamishe gari mara alipokuwa ameingia katika mtaa ilipo maskani B. Maskani B ni nyumba 4 kutoka hapa, alisema Mudi. Kwa nini unataka tusimame hapa? Ninataka ukanionyeshe ilipo hiyo nyumba, alisema Matayo. Brother, sikushauri twende huko. Ni mahali pa hatari sana. Wote wawili tunaweza kupoteza maisha, alisema Mudi. Kwa nini ni sehemu hatari? Matayo akauliza. Ni hatari kwa kuwa majambazi wote wa jiji la Arusha hukusanyika hapo. Mipango yote mikubwa ya ujambazi hufanyika hapo. Ni mahali pa siri sana ambako hata polisi hawapajui. Haruhusiwi kuingia mtu asiyefahamika. Wakikuona tu watakuua na wataniua na mimi pia ambaye nimekupeleka pale, alisema Mudi.
Unadhani kuna njia nyingine yote ya kuweza kumpata Jomba zaidi ya kumfuata katika hiyo nyumba? Kama nadhani ipo namna nyingine ya kuweza kumpata niambie tafadhali, ama sivyo utaniongoza kwenda ndani ya hiyo nyumba, alisema Matayo. Nitampigia simu kumtaka atoke nje tuzungumze. Utamshawishi hadi akuelewe na atoke nje? Akauliza Matayo. Nitamwambia kuna jambo nataka kuzungumza naye faragha. Nitasema kwamba kuna kitu nimekigundua cha muhimu sana. Tutalisogeza gari hadi katika mti wa zambarau ambako uko karibu na ile nyumba. Wewe utajibanza nyuma ya mti. Atakapotokea tu utamchukua, alisema Mudi. Matayo akafikiri kidogo alafu akasema, sawa, mpango mzuri. Fahamu kwamba ninayemtaka hapa ni Jomba pekee. Nikimpata huyo wewe nitakuacha huru, lakini ukijaribu kutaka kuharibu mpango huu nitakumaliza wewe kwanza kama nilivyomaliza mwenzako, alisema Matayo. Siwezi kabisa kuharibu brother, naomba niamini, alisema Mudi. Matayo akawasha gari na kuendesha hadi katika mti wa zambarau aliokuwa ameelekezwa na Mudi, akiwa yuko makini sana. Mudi akachukua simu yake akatafuta namba ya Jomba akampigia. Mudi, kazi imemalizika? Akauliza Jomba. Kazi imekamilika, lakini kuna jambo muhimu sana nataka kuzungumza nawe faragha, akasema Mudi. Mko wapi kwa sasa? Aliuliza Jomba. Tuko hapa Mzambarauni. Tunakuomba mara moja hapa, alisema Mudi. Sawa, ninakuja, alisema Jomba. Baada ya dakika 5 mtu mmoja alitokea akiwa anapiga hatua ndefu kuelekea Mzambarauni huku akiwa anageuka na kutazama nyuma mara kwa mara. Jomba yule pale anakuja, alisema Mudi. Unaweka ni yeye? Akauliza Matayo. Ndio, ninafahamu mwendo wake, alijibu Mudi. Matayo akashuka garini akaenda kujificha nyuma ya mzambarau. Mahali walipokuwa hapakuwa na mwanga wa kutosha, hivyo ilikuwa ni rahisi wao kumuona Jomba akielekea katika ile gari. Alipokaribia, Mudi naye alishuka garini. Jomba, aliita Mudi. Kuna nini Mudi? Hili gari umelitoa wapi? Akauliza Jomba. Samahani Jomba kwa kukusumbua. Kuna nini ambacho kimetokea? Unanipa wasiwasi sana ise. Jera yuko wapi? Akauliza Jomba. Mudi aligeuza shingo yake kutazama katika ule mti wa zambarau. Kuna nini Mudi? Akauliza Jomba huku akiwa anaitoa bastola yake akaelekezea macho yake kule mzambarauni. Yule bazazi amekwisha mpa mjomba ishara fulani. Natakiwa kuweza kufanya jambo hapa haraka sana, aliwaza Matayo na kugeuka kwa kasi ya ajabu akaachia risasi iliyompata Jomba katika paja la mguu wa kulia akaanguka chini. Mudi alipoona Jomba ameanguka chini baada ya kupigwa risasi alitimua mbio. Matayo kumjali kwani hakuwa na shida naye tena. Aliyemhitaji ni Jomba. Alitoka mbio nyuma ya mzambarau akamfuata Jomba kwa tahadhari kubwa sana. Jomba aliyekuwa ameanguka chini alimuona Matayo akimwendea akajiinua ili achukue bastola yake ilipokuwa imeanguka mbali kidogo, na mara ilipoangukia Matayo alikiona kitendo kile akaruka kama nyani na kumrukia Jomba teke zito lilomrusha mbali zaidi na ile bastola. Matayo hakumpa nafasi Jomba, alimuinua na kumtandika kichwa kizito. Jomba, mtu mwenye mwili mwembamba, aligeuka kuwa ni furushi. Hakuwa anafahamu. Matayo alimuinua na kufungua mlango akamuingiza garini naye akarukia katika usukani. Aligeuza gari akaliondoka kwa kasi kubwa sana. Mlio wa risasi kutoka katika ile bastola ambayo alikuwa nayo Matayo uliwashtua watu waliokuwa katika ile nyumba alimotoka Jomba. Mlio ule ukiliwapa hofu kubwa sana, hivyo hawakutoka kwa haraka. Ni Mudi aliyekuwa ameingia ndani kwa kasi kubwa ndiye alikuwa amewashtua kuwa Jomba alikuwa amepigwa risasi. Walimuuliza amepigwa risasi na nani, lakini naye pia hakumfahamu mtu huyo. Hii iliwafanya watu wote mle ndani waliokuwemo ndani ya ile maskani B watoke kwa tahadhari kubwa sana. Walichelewa kwani wakati wanatoka tayari Matayo Mulumbe alikuwa amekwisha toweka. Mudi aliwaongoza hadi katika mzambarau mahali alipopigwa risasi Jomba. Walifanikiwa kuipata bastola ya Jomba lakini mwenyewe hawakumpata. Walichanganyikiwa, walijaribu kuweza kupiga simu yake, iliita mara moja alafu ikakatwa na kuzimwa kabisa. Haraka haraka waliingia katika magari mawili na kujaribu kumfuatilia mtu aliyekuwa amemtorosha Jomba, japo hawakuwa wanaweka mahali ambako alikuwa ameelekea huyo mtu. Matayo alirejea katika makazi yao ya muda. Ruby akamfungulia geti akaingiza gari ndani. Alishuka garini akiwa kifua wazi huku mikono yake ikiwa imeloa damu. Ruby alishtuka mno. Matayo, are you okay? Akamuuliza Ruby kwa wasiwasi. Usihofu Ruby, niko salama, alijibu Matayo. Damu hiyo yote iliyokutapakaa mwilini imetoka wapi? Are you hurt? Akauliza Ruby kama Matayo ameumia. Matayo kumjibu bali alifungua mlango wa gari akawasha taa ya ndani na Ruby akamshuhudia mtu akiwa amelala katika kiti cha nyuma hanafahamu. Huyu ndiye Jomba ambaye alikuwa amesimamia ule mpango wote wa mauaji, alisema Matayo. Akamshusha Jomba akamuingiza ndani. Alimuingiza katika chumba kimoja kilichokuwa kitupu akamlaza sakafuni. Ni mzima huyu? Akauliza Ruby. Ni mzima, lakini tunahitaji kumpata daktari wa kuweza kumhudumia, Amepoteza damu nyingi sana, akasema Matayo. Huku Arusha tutampata daktari wapi? Aliuliza Ruby. Matayo akumjibu, akachukua simu yake akaitafuta namba ya Dr. Philip ambaye ni rafiki yake na ambaye ndiye huwaga anamtumia pale anapokuwa anahitaji msaada wa kimatibabu, hasa akiwa yupo katika misheni zake. Murumbi, habari za usiku? Aliuliza Dr. Philip baada ya kupokea simu. Dr. Philip, nahitaji msaada wako haraka, alisema Matayo. Ni nini tena Matayo? Akauliza Dr. Philip. Niko Arusha, nahitaji msaada wa daktari. Kuna mtu hapa amepigwa risasi mguuni, hana fahamu. Amepoteza damu nyingi sana. Mtu huyo anazo taarifa muhimu sana ambazo ninazihitaji. Sina daktari yoyote ninayemfahamu kwa hapa Arusha na ndio maana nimekuja kwako hapo unisaidie. Unafahamu daktari yoyote ninayeweza kumpata kwa usiku akanisaidia? Akauliza Matayo. Dr. Philip akafikiri kidogo alafu akasema, naye rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Linus Albert, ni daktari bingwa mstaafu wa upasuaji. Kwa sasa hivi baada ya kustaafu amekuwa akiitwa kufanya upasuaji katika hospitali mbalimbali ndani na hata nje ya nchi. Naamini kwamba hataweza kabisa kukataa, lakini malipo yake ni makubwa sana, alisema Dr. Philip. Dr. Philip, usijali kuhusu fedha, kiasi chochote kile anachokihitaji nitampatia tu, alisema Matayo. Sawa Matayo, ngoja basi nampigia nimuombe aje akusaidie, alisema Dr. Philip na kukata simu. Kuna kitu chochote umekipata? Akauliza Matayo. Hapana, bado sijapata kitu kingine. Regina anaendeleaje? Bado yuko chumbani, bado amechanganyikiwa, alijibu Ruby. Matayo alienda katika chumba alimo Regina ambaye alishtuka mno alipomwona Matayo akiwa yupo kifua wazi na mwili wake ukiwa umetapakaa damu. Regina, nakuomba tafadhali, alisema Matayo. Kuna nini? Akauliza Regina akionyesha uoga. Kuna kitu nahitaji ukione, alisema Matayo. Regina aliinuka akamfuata Matayo akaingia katika chumba alichokuwamo Jomba. Regina alishtuka sana. Is he alive? Akauliza. Unaweza kumtambua mtu huyu? Akauliza Matayo akiwa anamgeuza Jomba ili Regina aweze kumuona vizuri usoni. Hapana, simfahamu huyo mtu. Ni mara ya kwanza kabisa namuona, akasema Regina. Wewe unaitwa Jomba. Ni jambazi sugu hapa Arusha na ukanda wote wa kaskazini mwa nchi. Huyu ndiye aliyeratibu mpango wote wa kukuua wewe na Amani, alisema Matayo. Regina akashindwa kujizuia akaanza kulia. Matayo alimtoa mle chumbani akamrudisha chumbani kwake. Mara simu yake iliita, alikuwa ni Dr. Philip. Dr. Philip, kuna mafanikio? Akauliza Matayo. Ndio Matayo, nimefanikiwa kuzungumza naye na amekubali. Good. Anahitaji kiasi gani cha fedha? Aliuliza Matayo. Ni kutumia namba yake ya simu ili umpigie, mtaelewana, lakini kiasi anachokihitaji ni kikubwa sana. Asante sana Dr. Philip. Pesa sio kitu, nitampa kiasi chochote anachokihitaji, alisema Matayo akakata simu. Baada ya muda mfupi ukaingia ujumbe katika simu yake kutoka kwa Dr. Philip. Ilikuwa ni namba ya simu ya Dr. Linus. Bila kupoteza muda Matayo akampigia. Halo, ilisema sauti nzito upande wa pili. Natumai nazungumza na Dr. Linus Albert, alisema Matayo. Ndio, wewe ni nani hapo mwenzangu? Akauliza Dr. Linus. Nimepewa namba yako na Dr. Philip ambaye umezungumza naye muda sio mrefu. Ndio nimezungumza na Dr. Philip. Wewe uko wapi? Akauliza Dr. Linus. Nielekeze ulipo tafadhali nikufuate, akasema Matayo. Usifu ndio uniambie mara ulipo nikufuate mara moja. Dr. Philip amenieleza kila kitu. Dr. Linus, mimi si mwenyeji sana wa maeneo haya, sina uhakika kama ninaweza kukuelekeza vizuri, akasema Matayo. Dr. Linus akamwelekeza mahali ambako alikuwa anataka wakutane. Ninamfuata Dr. Linus hapo. Kwa makini sana na huyu jamaa kama atazinduka. He's a killer. Akamwonyesha kwamba ni muuaji. Matayo alimpa Ruby tahadhari kisha akapanda garini akamfuata Dr. Linus. Ruby alifungua geti na gari mbili zikaingia ndani. Moja ilikuwa ya Matayo, nyingine ilikuwa ya Dr. Linus. Alishuka garini akiwa na sanduku ambalo lilikuwa limesheheni dawa na vifaa mbalimbali. Kwani Dr. Philip alikwisha mueleza tatizo la mgonjwa anayetakiwa kumhudumia. Hakukuwa na sekunde ya kupoteza, Matayo alimpeleka Dr. Linus katika chumba alimo Jomba. Dr. Linus aliomba meza ambayo angeitumia katika upasuaji ambayo ililetwa kwa haraka sana. Jomba akalazwa juu yake. Dr. Linus alianza kazi. Haikumchukua Dr. Linus muda mrefu kuitoa ile risasi katika paja la Jomba. Baada ya kumaliza upasuaji aliondoka kufuata damu, kwani Jomba alikuwa anahitaji kuongezewa damu. Wakati akimsubiri Dr. Linus arejee, Matayo alimtuma Ruby akamwita Regina. Tayari ameshafanyia upasuaji, tunasubiri tu kuzinduka tuweze kumhoji ili kuweza kuwafahamu watu waliomtuma afanye mauaji. Wakati tunasubiri azinduke, ninataka kuzungumza nawe tena, alisema Matayo. Nimetoka sehemu ya hatari sana usiku ambako ndiko nimemtoa huyu Jomba. Ni kambi ya majambazi sugu. Nimefanya haya yote kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza kufahamu aliko mwenzetu na pili kufahamu watu ambao wanataka kuua.
Pamoja na kumpata huyu mratibu mkuu wa mpango huu wa mauaji, lakini bado hatutaweza kabisa kujua kwa nini wanataka kuua. Bado tunahitaji sana msaada wako. Tumekupa muda wa kuweza kutafakari kujua kwa nini hawa watu wanataka kuua. Nini ambacho umekipata katika tafakari yako? Akauliza Matayo. Jamani, nawashukuru sana kwa kuniokoa katika shambulio lile, lakini nimetafakari mno mimi hasa sababu ya wao kutaka kuniua. Nimekosa jibu, akasema Regina. Regina, nimekueleza kwamba huyu mtu ambaye nimetoka kumchukua usiku wa leo ni jambazi sugu. Ana mtandao mkubwa na ambao hivi sasa wananisaka mimi. Wakinifahamu kwamba niko hapa watanivamia na hakuna atakayeweza kutoka hai. Tunahatarisha maisha yetu hivi si kwa ajili tu yetu bali kwa ajili yako wewe. Na uhakika mkubwa sana wa kumpata mwenzetu, lakini vipi kuhusu wewe? Utaendelea kuwa salama? Sina uhakika kama eti utamaliza siku mbili ukiwa bado hai. Jamaa watakumaliza. Ninafahamu unajua sababu kwa nini wanataka kukuua, lakini unaogopa kusema. Uoga wako ndio kifo chako wewe, alisema Matayo. Zikapita dakika mbili, Regina akasema hapana. Sifahamu sababu kwa nini wanataka kuniua. Matayo alimtazama kwa makini alafu akasema, nimekuelewa kwamba hutaki kutoa ushirikiano kwetu. Kama ni hivyo hatuna haja ya kuweza kuweka hapa. Nitakurudisha nyumbani kwako. Jiandae tafadhali, nitakurejesha nyumbani kwako. Sisi tutaendelea kumtafuta mwenzetu na tukimpata basi hatutachimba zaidi ile swala, alisema Matayo. Akainuka akaenda katika chumba alimo Jomba ambaye bado hakuwa amezinduka, akarejea tena sebuleni. Twende tuondoke, alisema Matayo. Regina alimwaga Ruby akaingia garini. Matayo akaliondoa gari. Kwa maelekezo Regina alifika katika nyumba anayoishi eneo la Ngaramtoni. Regina, umefanya kosa kubwa sana kukataa kushirikiana na sisi. Na kutakia kila la heri, alisema Matayo. Regina hakujibu kitu, alifungua mlango akashuka. Kabla hajafikia geti ilitokea pikipiki moja kubwa yenye rangi nyeusi. Kasi iliyokuwa imekuja nayo ilimfanya Regina asimame, akageuka kuitazama na ndipo Matayo aliposhuhudia kitu. Jamaa aliyekuwa amekaa nyuma aliinuka kidogo huku mkononi akiwa na bunduki ndogo. Kwa kasi aina yake alifungua mlango wa gari akamkimbilia Regina, akamrukia, akamwangusha chini. Alafu aligeuka haraka akachia risasi akamlenga yule dereva ambaye alikuwa amevaa kofia ngumu. Risasi mbili alizozipiga Matayo zilivunja kioo cha mbele cha ile kofia ngumu na kupenya moja kwa moja katika kichwa cha yule jamaa. Pikipiki ile iliyumba na kuanguka kwa kishindo katika mtaro. Jamaa ambaye alikuwa amekaa nyuma ambaye alikuwa na bunduki ndogo aliruka kiufundi sana, lakini Matayo alikuwa ni mwepesi zaidi yake. Akamtandika risasi kadhaa kutoka katika bastola yake, jamaa akaenda chini. Alinyanyuka pale chini akawafuata wale jamaa kwa tahadhari kubwa sana. Alijiridhisha wale jamaa wote hawakuwa hai. Akarejea mahali ambapo alipokuwa ameanguka Regina ambaye alikuwa anatetemeka kweli kweli. Regina, ingia ndani tafadhali, alisema Matayo. Regina alikuwa anatetemeka sana. Wale watu ni akina nani? Akauliza. Sifahamu, lakini walikuwa na silaha. Inaonyesha kwamba walikuwa na lengo baya. Regina, ingia ndani tafadhali, hapa nje sio mahali salama kwako, alisema Matayo akiwa anaenda katika geti ambalo halikuwa limefungwa. Alisukuma na ndipo alipokutana na kitu cha kutisha sana. Watu wawili walikuwa wamevalia sare za kampuni binafsi ya ulinzi walikuwa wamelala chini, hawakuwa na uhai. Matayo alimuinua Regina akampeleka getini, akamuonesha kile kilichotokea mle ndani. Regina akashindwa kuvumilia, akaangua kilio. Regina, kulia hakutakusaidia kitu chochote kile. Ni juu yako sasa kuchagua either kama unataka kubaki hapa au vinginevyo, alisema Matayo. Tafadhali usiniache hapa, alisema Regina. Kama unataka kuongozana na mimi ukubali kushirikiana na sisi. Kama bado unaendelea na msimamo wako wa kuto kusema chochote kile, sitakuwa na namna ya kuweza kusaidia, nitakuacha hapa. Tafadhali kaka, nakuomba tu nisaidie, usiniache hapa, alia Regina. Matayo akamshika mkono akaingia ndani ya gari na kuondoka kwa kasi kubwa mno. Regina aliinama akilia. Matayo na Regina walirejea katika makazi yao. Regina bado aliendelea kulia. Picha ya kile alichokishuhudia bado iliganda kichwani kwake. Baada ya kuingia ndani moja kwa moja, Matayo akaelekea katika chumba alimo Jomba. Tayari Dr. Linus alikuwa amekwisha rejea na Jomba alikuwa ametundikiwa chupa ya damu. Vipi maendeleo yake? Akauliza Matayo. Maendeleo yake ni mazuri, alijibu Dr. Linus. Unadhani kwamba itachukua muda gani kuweza kuzinduka? Akauliza Matayo. Dr. Linus alitazama saa yake na kusema, nadhani baada ya kama dakika 30 hivi hadi 40 atazinduka. Asante sana Dr. Linus kwa msaada wako. Pesa yako yote itatumwa katika akaunti yako. Usijali ndugu yangu, ninyi ni watu wa muhimu sana kwa taifa hili. Nimefurahi kufanya kazi na wewe, akajibu Dr. Linus, na Matayo akatoka ndani ya kile chumba akarejea sebuleni. Akamsimulia Ruby kilichotokea kule nyumbani kwa Regina. Matayo, nimeanza kuogopa. Hili swala kumbe ni kubwa kiasi hiki. Hawa jamaa wanaonekana kwamba ni mtandao mkubwa, alisema Ruby. Hata mimi sikufikiria kabisa kama swala hili linaweza kuwa ni kubwa kiasi hiki, lakini kadri tunavyozidi kwenda nalo ndivyo inavyozidi kuwa kubwa. Hawa jamaa wamedhamiria kabisa kwa namna yote ile kumuua Regina. Baada ya kumkosa kule hotelini, waliamini lazima atakwenda nyumbani kwake, hivyo wakatuma watu ambao walimkosa wakaua walinzi, lakini hawakuondoka, walibaki maeneo ya karibu tu wakiamini kwamba lazima Regina angerejea nyumbani kwake. Ilikuwa ni bahati kwamba niliweza kuwabaini haraka sana nikamuokoa, akasema Matayo. Kilipita kimya kifupi, alafu Matayo akasema, tukio la usiku ni ishara ya wazi kabisa kwamba ipo sababu kubwa sana ya kutaka kumuua Regina. Lazima anaifahamu sababu hiyo na lazima atueleze ili tuweze kumsaidia. Hatuna muda wa kusubiri, mlete hapa nje atueleze sababu kwa nini wanataka kumuua. Matayo, ulizamilia kweli kumrejesha Regina nyumbani kwake au ulikuwa unamtania tu kuona kama angeogopa na kutekeleza kile ambacho tunachokitaka? Ruby akauliza. Sikuwa namtania, nilimaanisha. Sitaki kupoteza muda kumbembeleza mtu ambaye atueleze kitu ambacho ni cha manufaa yake mwenyewe. Naamini tayari ameona hatari inayomkabili na atakuwa tayari kutoa ushirikiano, alisema Matayo. Namuonea huruma sana, akasema Ruby. Nenda kamlete tafadhali. Ruby alikwenda kumleta Regina kama alivyokuwa na Matayo. Regina, na mimi umeamini kile ambacho nilichokuwa nakuambia kwamba uko katika hatari kubwa sana ya kuuawa. Hawa jamaa wanaokutafuta hawatalala hadi wahakikishe kwamba wameondoka na uhai wako. Wewe ni mtu hatari kwao, na ndio maana wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanakumaliza tena haraka sana. Tukio la usiku limethibitisha hilo. Kama nisingelikuwa karibu tayari ungelikuwa umekwisha uawa. Ninakupa nafasi nyingine ya kutueleza kwa nini hawa jamaa wanakutafuta kwa udi na uvumba wakuue. Wamewekeza pesa na nguvu kuhakikisha kwamba wanakumaliza. Why? Akauliza Matayo. Regina alifuta machozi akasema, nisameheni sana kutoshirikiana nanyi tangia wakati ule. Sitafanya hivyo tena. Nitaeleza kile ambacho naamini kwamba ni sababu ya mimi kutakiwa kuuawa. Lakini kabla ya yote, nataka nikushukuru sana kakaangu kwa kuniokoa. Bila wale jamaa wangeniua, na mpaka sasa hivi bado siamini kabisa kama niko mzima, alisema Regina na kufuta machozi. Vuta pumzi ndefu alafu tulia na utueleze kila kitu, alisema Matayo. Kwanza kabisa ni kuhusiana na Naam, ni kuhusiana na nini msikilizaji? Katika sehemu ya 4 tutaweza kujua Regina ameamua kufunguka na kueleza kila kitu, kwa nini anahisi kwamba wanataka kumuua. Tukipata kujua ni kwa nini, tutajua tumfuatilie nani na nani na tuzuie wapi na wapi ili kuweza kumwokoa Regina na hawa watu. Lakini pia mtaalamu Gosugosu yuko mikononi mwa genge la Jomba, lakini Jomba tunaye. Tutaweza vipi kumwokoa Gosugosu? Basi tuwe pamoja katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu iitwayo Ambola. Huu ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa, ndo kwanza tunaianza. Mimi director wewe ni Patrick Sikendo Mtunzi. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Siao.